Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya dereva wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Imani Simbaya aliyefariki dunia jana Ijumaa Disemba 6 mwaka 2024 katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MNH. Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameeleza hayo leo Jumamosi Disemba 7 mwaka 2024 wakati akizungumza na wanahabari akisema watuhumiwa hao bado wanahojiwa. Simbaya ni miongoni mwa maofisa watatu walioshambuliwa na wananchi Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam walipokuwa wakitaka kukamata gari linalodaiwa kuingizwa nchini kimagendo. Taarifa rasmi ya kifo cha dereva huyo kilitolewa jana na ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia taarifa kwa umma iliyochapishwa katika mitandao yake ya kijamii.